Aya, asanteni sana kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Langu mimi nataka kuambia vijana mahali pote mlipo. Number 1, vijana chukueni vitambulisho. Number 2, vijana jueni kwa nini mnataka serikali yenye nakaa gaje. Ya kwamba mimi siwezi kuja hapa ati nisifu Ruto. Sina time hata kidogo. Kwa sababu Ruto ni yule mtu anataka Raila Odinga. Mimi si Raila Odinga. Sina value yote kuongezea William Ruto. Kwa sababu akishapata Raila Odinga ametosheka. Akipata Uhuru Kenyatta ametosheka. So mimi ningependa kuambia vijana, tuchukue vitambulisho na tudai haki zetu. Sana sana nataka kuongelesha Wajaluo na Waluhya. Tupewe kandarasi. Tupewe tenda. Wale Wajaluo vijana wenzetu, tusimame kidete kudai tenda ya county government. Nimeona wafala fulani Wajaluo ujinga kwa page yangu, Facebook yangu ananitukana. My friend, tukana mama yako. Mimi sio mama yako.
Hey, Mera, what is?
Mimi sio mama yako.
What?
Na mama yako hajawahi kunitumia pesa. Na wewe pia hujawahi kunitumia pesa. Kama nilikuwa ananitumia pesa, wacha nikule pesa wa Kikuyu fala. Tafuta tenda. Mimi ninapigania wananchi wapewe tenda, sijatukana mtu. Mtu ananiambia wewe unakula pesa Gachagua. Kwani Gachagua ni mama yako?
Hey, hawa.
Hata kama nakula pesa ya Gachagua. My friend, Wajaluo wenzangu vijana, tuondoke kwa siasa ya ujinga yenye mtu anakuambia mjukuu amelipwa na Mkikuyu. Kwani huyu kiongozi wenu si anakula pesa wa Kikuyu? Ati mtu anakuambia mwenye analipwa, ati hiyo pesa imelipwa kwa wananchi. Nataka kuambia vijana Wajaluo, sina chuki na nyinyi, but natakia nyinyi maisha mazuri. Tafuta tenda. Hawa governor wamekalia tenda zetu. Swali nataka kuuliza kitu rahisi. Sport and culture, pesa hizi inaenda wapi? Wewe mwenyewe uliza.
Waligula.
Sport and culture wanaweka pesa kila budget ya county government, lakini wanatembea nayo na malaya, wanatongoza nayo wanawake. Wewe mwenyewe upati hii pesa ufiki kwako. Then unaambiwa ati mjukuu amelipwa na Kikuyu. Wacha nilipo na Kikuyu. Mimi natetea Mkenya. Vijana wetu kutoka Luo Nyanza, vijana kutoka Western, ambia governor kupee tenda. Mujishike watu kumi kumi, mrujise company, mrujise sako, mupewe kandarasi na governor. Wacha hii mambo ya 3,000 3,000, 10,000 10,000. Kwa nini hawa governor wafikiri si wafala? My friend, nataka kuelimisha vijana kutoka Western, vijana kutoka Luo Nyanza. Luo Nyanza lazima tupewe kandarasi. Mambo ya governor kututumia wakati wa maandamano na wakati ya vurugu kwa matanga imeisha. Enough is enough. Lazima governor watupee tenda. Na mambo ya sport and culture, mimi kama mtetezi wa vijana nataka kujua pesa kaunti zote nne inaenda wapi.
Waligula.
Saa hii gavana wa Tanzania alikuwa na mambo ya sport hii Disemba. Migori hakuna. Siaya usikizi. Homa Bay ndio afadhali, ndio afadhali. Kisumu haiko. Haijawahi sikika. Na pesa kwa county government budget iko. Allocation ya sport and culture huwa inaenda wapi? Vijana wenzetu, tuache kutumika na wanasiasa kwa maslahi yao. Tutumike tukitafuta tenda maisha bora. We pia ukuwe na gari, we pia ukuwe na nyumba ya mawe kama wabunge. Tafuta tenda. Kuna 30% ya vijana. Kuna ile tenda percentage ya walemavu. Hizo pesa inaenda wapi? Inaenda kwa hao governors. Inaenda kwa hizo ministry. Then wewe uko radhi kununua bundle yako ambayo sijui umekopa Safaricom. Unakuja kunilecture kwa page yangu. Tengeneza page yako, piga siasa ya ujinga huko.
Hey, hawa.
Mimi naelimisha wananchi. My friend, siwezi nyamaza wakati nchi yetu ama kaunti zetu nne Luo Nyanza vijana wameparara. Vijana hawana kazi. Ati kazi ambayo unaweza pata Luo Nyanza ni kazi ya vijana kuendesha bodaboda. Ati wewe unaona vijana kazi yao akimaliza form 4 bodaboda, university bodaboda na kukata miwa. Kwani tulilaaniwa Luo Nyanza na Western?
Hey, hawa.
My friend, hatutaki vijana wakate miwa Luo Nyanza na waendeshe bodaboda. Wewe governor, tupe tenda ile asilimia 30 tunataka. Pesa ya walemavu tunataka. Pesa ya wamama tunataka. Pesa ya sport and culture tunataka. Raundi, my friend, mtaniua radhi. Tunataka. Hii mambo ya kublackmail vijana wa Luo Nyanza tumechosha. Mambo ya ita vijana wapanga 200 200 kwenda kufanya maandamano. My friend, enough is enough. Tunataka tenda. Sisi kama vijana wa Luo Nyanza. Mwingine pia anauliza swali ujinga kama ya mama yake. Ati unatafuta tenda Jacaranda.
Hey, hawa.
Jacaranda ni shamba ya mama yako.
Hey, hawa.
Ni ukweli hiyo.
Mtu anakuuliza kwani unataka kupewa tenda kwa Jacaranda? Kwani Jacaranda ni mbinguni?
Zungumzia wananchi ndio wapewe tenda. So wewe kama ni mjinga, ni mlevi, akili yako ni kama ya kuku, ufikiri ndio unaweza kuniuliza swali ujinga kama hiyo. Ati unataka tena Jacaranda? Kwani Jacaranda ni mbinguni? Jacaranda iko Kenya, Jacaranda iko Nairobi. My friend, nonsense ya hii siasa ya ujinga, watu wachache, si Wajaluo wote, wajinga fulani ambao wanalamba matako ya governors ndio wanataka kuniuliza swali ya ujinga. My friend, governors, aswa governor wangu ni Ochilo Ayacko, my friend, round hii si rahisi vile unafikiri. Sisi hatuendi na ODM hiyo, hata wewe unajua mambo ya ODM hatuendi sisi kama watu Migori. Tutachagua mtu ambaye anafanya kazi, hatutapimiwa hewa. Mimi nataka vijana tukue na nyumba nzuri, nataka vijana tukue na gari, nataka vijana tuishi maisha mazuri, tuache kufuata viongozi nipe 200. My friend, enough is enough. Kaunti zote ine ya Wajaluo saa hii date 34 wamebeba na waenda Migwena, pesa yetu wamechukua pesa zetu wanaenda kuzii mambo sijui. My friend, ati Luo Festival. Luo Festival inakusaidia vijana nini? Luo Festival inasaidia vijana nini? Ati tunaenda Luo Festival Siaya kufanya nini? Tunataka tenda, wachini ufala bwana. Tunataka tenda. Vitu yenye haina faida ndio unaona vijana wanawekea pesa ina county inawekwa. Kama Ochilo Ayacko anaweza kumanage kutumia 184 million transport na ameshindwa kulipa 50 million ya Kenya Power kwa hospitali. Nani mwizi? Then unaambia ati governor anafanya kazi. Kazi gani governor anafanya? Kama transport 184 million.
Yes.
Pesa ya bili ya stima ni 50M, amemshinda kulipa.
Waligula.
Then wewe unasema ati mjukuu anapiga kelele. Ninapiga kelele Jacaranda. Na hii kupiga kwangu kelele italeta manufaa Luo Nyanza na Western.
Peleko Njenga mbali malaya.
Italeta. Yes.
Umbwa.
Yes. Wache kutupima ujinga. Time imefika vijana wa Luo Nyanza wapate haki yao.
Ndio hiyo.
Wakati imefika. Tumetumika muda mrefu. Hapa hapa ndio tunatetea vijana. Hapa hapa ndio tunatetea wa Kenya. Wewe kama umelipwa na mbunge, wewe hujui maisha, endelea kukaa hapo. Sisi tunalea. Hapo ukiniona mwelini unafikiri sisilei. Ati mtu anakulia swali ujinga, ati nakula pesa ya Gachagua. Kuna pesa ya Gachagua na kuna pesa ya Ruto na kuna pesa ya Raila Odinga baba.
Pesa ya wizi.
Pesa ni pesa.
Hey, hawa.
Arudishe.
Na kama wewe uko na hakika analipwa na Gachagua, kuja utoe evidence.
Pesa yetu arudishe.
So hatutaki pusi kama hiyo. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia vijana wote mahali popote mlipo, tarehe 31 Mheshimiwa Maina Njenga ako na mkutano kule Nyeri.
Kabisa.
Tarehe 31 tunaenda Nyeri na tumealikwa na Mheshimiwa Maina Njenga. So tarehe 30 tunasafiri tunaenda Nyeri kwa mkutano ya maombi ya Mheshimiwa Maina Njenga Bishop.
Kabisa.
Hey, hawa.
Speaker nini?
Na hii mahali imefika, yule mtu ambaye alikuwa anatusumbua tumesafirisha nyumbani. So tutaenda sawa. 2020 we fuata Ruto. We utangoja kutajirika, utazidi kuparara hapa. Sisi tunataka kusema hivi. 2027 20 31 tunaenda huko na hati ndio atakuwa bishop ya kuomba kwa hiyo mkutano.
Hiyo ni mpango.
Awache hiyo mambo yake.
Hiyo ataomba nini? Anataka kuomba nini?
Awache hiyo mambo yake. So vijana wote tupatane kwa kongamano ya maombi ya Mheshimiwa Maina Njenga ili tuende kuwakilisha, tukushukuru Mungu kwa sababu mambo ambayo imefanyika. So Mheshimiwa Maina Njenga, tunakuja kama vijana wa Jacaranda kukusaidia kwa mambo ya maombi, jinsi Mungu amekuondolea kesi ili tusonge mbele. Mungu awabariki.
Amen.